Okay. Ndugu mtazamaji wangu, karibu tena katika channel hii ya Makotha JR. Leo nataka nikuonyeshe jinsi gani unavyoweza kuangalia mpira live kabisa ukiwa na application ya Aiscore. Hii ni application ambayo inahusika na kuonyesha matokeo ya kimchezo kama ni football, basketball na michezo mingine mingi ambayo ipo kwenye hii application. Hatua ya kwanza utaingia kwenye Play Store yako, utaenda sehemu ya kusearch. Hapa sehemu ya kusearch utaandika Aiscore. Kama unavyoweza kuona hii hapa juu, utaisearch, kisha search itafunguka kama hivi. Application yenyewe ni hii hapa, kama unavyoweza kuiona hapa Aiscore ni hapa. Hapa mimi kwa sababu ninayo, imeniambia ni open, lakini wewe kwa sababu hautakuwa nayo itahitajika uinstall. Kisha download hii application itaingia kwenye simu yako, then baada ya hapo utaenda utaifungua kama hivi ninavyoifungua mimi hapa. Hii hapa. Ukifungua kwa mara ya kwanza itakudai ku access ku hello notification pamoja na vitu tofauti tofauti, lakini baada ya hapo utaweza kufunguka kama hivi. Utaenda kwenye sehemu ya, kuna sehemu ya all games. Umeona hapo, utachagua ligi ambayo utataka wewe mechi zake uzione, lakini pia hapa juu kuna siku zilizopangwa hizo mechi zichezwe. Utaenda hapa chini kwenye sehemu ambayo imeandikwa live. Ukishafika hapa live, utaona mechi ambazo ziko live muda huu zinacheza. Ukihitaji kuona mechi ambazo zimepita utagusa hapa juu kwenye show finished. Ukifungua hapa itaonyesha mechi ambazo zimeisha hizi juu. Lakini pia ukihitaji kuona mechi za siku hiyo, zile mechi ambazo bado hazijachezwa, utagusa hapa chini kwenye show upcoming. Hapa chini utaweza kuona mechi kama hizi ambazo hazijacheza. Sasa nataka nikuonyeshe jinsi gani unavyoweza kuangalia mpira live kupitia hii application. Utachagua labda mechi moja wapo, mfano kwanza hizi mechi kuna alama humu pembeni. Kuna hii alama ya blue hapa, ujue hiyo mechi iko live, unaweza kuwa naionyesha kwenye hii application. Kama hii mechi ya kwanza hapa, hii ya pili, ya tatu. Yaani ukiona tu hii ina alama hii ya blue, ujue hiyo mechi unaweza kutazama live. Lakini ukiona hii alama ya njano, hautakuwa na uwezo kutazama live, isivyokuwa utaona direction za mpira unakoelekea, unaenda huku, unaenda huku, ampiga nani, ampiga nani, ila haitakuonyesha moja kwa moja ikiwa live. Kuja tuone mechi ya kwanza, mfano labda mechi hii tunaifungua hii ya Kudrivka na huyu F9, FC 9. Ukitaka kuona live utagusa kwenye live stream, alafu utaenda hapa chini live stream pia. Kisha funguka hapa chini utaweza kuona dakika zilizopita na matokeo yake, takwimu zake utaziona hapa, lakini hapa juu unaweza kuona mpira ukiwa live ukiwa unachezwa kama unavyoweza kuona. Na huo mpira unavyoona hapo unaendelea kupigwa fresh kabisa. Unaona? Ukitaka kubaki unabaki tu hapa. Ukishabaki unataka kutafuta mechi zingine. Mechi zipo nyingi ambazo ziko live. Umeona, na ligi kubwa kubwa nyingi wanazionyesha. Kama kawaida unaingia kwenye live stream, unaweza kuangalia mechi ikiwa live kabisa, matukio yote bila hata haja ya kuwa na kingamuzi. Huku kikubwa unatakiwa uwe na simu yako tu ikiwa na bando, ukiwa na hii application basi unaweza kutazama mpira ukiwa live. Sasa hizi mechi ambazo zimewekewa alama ya njano, jinsi gani unavyoweza kuona direction zake au jinsi gani zinaweza kufanya kazi. Kama hapa labda mechi ya kwanza hii hapa, utaifungua, utaenda hapa kwenye mechi live. Baada ya kuchagua mechi live itafunguka kama hivi hapa. Unaweza kuona hapo jinsi mpira unavyokuonyesha direction za mpira unavyotembea. Unaona huyo X Arena huyu yupo mpira nao yeye mara amenyang'anywa, amechukua Alexandria. Unaona pasi inavyotembea hivyo kama hivyo. Kwa ni simple tu, lakini pia ninakuomba usisahau kusubscribe YouTube channel hii ya Makotha JR ili tuweze kwenda pamoja katika video ambazo nitaendelea kuzitoa. Naona video ni nyingi, nini hizi mechi ni nyingi sana kama unavyoweza kuona hapo. Lakini pia ukihitaji kuweka notification kwamba kila taarifa ya mechi, kila kitu kinachoendelea kwenye mechi hiyo iweze kukupa taarifa, utagusa hapa pembeni kwenye alama ya nyota. Ukishagusa hapo, hiyo mechi itakaa juu kabisa, juu ya mechi zote huko.
Hii hapa kama unavyoweza kuona. Kwa hiyo labda hii mechi kile kitakachokuwa kinaendelea, iwe kadi nyekundu, iwe goli, iwe penalty, utapewa taarifa. Yani itakuja tu hapa alama juu hapa nding kwamba huko juu kadi nyekundu. Kama ni goli tunaona inakuja taarifa hapa, wakiwa tunashangilia ujue ni goli. Ni vitu vingi tofauti tofauti tutaweza kuviona hapa. So thank you. Lakini pia nakushukuru kwa kuweza kuwa na mimi katika channel hii, na naomba usisahau kusubscribe hapo, kulike, kucomment na kushare ili na wengine pia waweze kufaidika kwa channel hii ya Makotha JR.